Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na bidada huyu anayefahamika kwa jina la Zuchu. Zuchu bwana, tunafahamu kwamba kuna issue ambazo zimekuwa zikitrend sana katika mitandao ya kijamii kwamba bibie huyu ana mahusiano ya kimapenzi na bosi wake wa pale WCB. Tunafahamu kwamba Zuchu ni msanii ambaye yuko chini ya lebo ya WCB, na WCB ni lebo ambayo CEO wa lebo hiyo ni Diamond Platnumz. Sasa basi ni kwamba kuna issue ambayo imekuwa ikizungumzwa kwa muda mrefu kwamba kuna vitu ambavyo kidogo vimekuwa kidogo chembwele hapo WCB, na hii imetokana na kwamba wamedai kwamba Diamond Platnumz siku hizi bwana, kulikuwa kuna hizi tetesi ambazo zilikuwa zimesambaa kwamba Diamond azungumziwi kama vile alivyokuwa akizungumziwa hapo awali. Sasa hivi kidogo mambo yamekuwa tofauti na vile ambavyo alivyokuwa hapo zamani, kwamba zamani bwana Diamond alikuwa ni moja kati ya watu ambao anazungumziwa to the maximum hapa Bongo, lakini this time around anayezungumziwa zaidi ni Harmonize Konde Boy. Lakini sasa pia vile vile, ili kwa ukiwa kama msanii kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii iwe positively iwe negatively, still ni airtime kwako, ni branding, ni kujitangaza, ni advertisement kwa ajili ya msanii. Sasa ili mambo ya msanii yaweze kwenda, ngoma zisikilizwe na vitu vingine kama hivyo, lazima awe ana status hapa Bongo, yani watu wawe wanamzungumzia to the maximum. Sasa hiyo imekuwa ni moja kati ya sababu inasemekana kwamba imesababisha Diamond Platnumz kuchelewa kuachia album yake kutokana na kwamba alikuwa hazungumziwi kabisa hapa Bongo. Alikuwa anazungumziwa zaidi ni Harmonize, kwa sababu Harmonize alikuwa ni mtu wa matukio almost daily. Sasa hiyo issue bwana, watu wakasema kwamba Diamond ameshindwa kuachia album kwa sababu hiyo, na ili aweze kuachia album lazima Diamond arudi awe na comeback kubwa ya kufanya tukio kubwa moja ambalo lita catch attention and then mambo mengine yanaweza yakaendelea. Sasa inasemekana kwamba Diamond ndo amekuja na hilo tukio la kudate na Zuchu ili apate airtime then aweze kuachia album yake ambayo ilitakiwa iachiwe mwaka huu, lakini inaonekana kwamba kwa jinsi upepo ulivyoyumba kwa upande wake itabidi aachie mwakani. Hivyo basi kuna mavideo kibao yameanza kusambaa mitandaoni yakimuonyesha Diamond akiwa yuko ana date na Zuchu na vitu vingine kama hivyo, ambaye alianza kusambaza ni Mange Kimambi. Lakini sasa leo bwana Mwijaku na yeye pia akiwa kama moja kati ya wadau wa mambo yanayoendelea humo mitandaoni, tunafahamu kwamba Mwijaku bwana ni chawa wa Harmonize, lakini siku hizi tumemwona amepewa pia ubalozi kutoka katika lebo ya Wasafi katika kampuni ya kubeti ya Wasafi Bet. Sasa Mwijaku leo bwana amezungumza kitu kuhusiana na hiyo situation ambayo inaendelea kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, ambapo Mwijaku bwana kwa juu juu tu ni kwamba Mwijaku amemwambia Zuchu kwamba kuolewa na mtu sahihi sio kuomba tu, ameandika hivyo. So Mwijaku amesema kuna story hapa imesambaa imeandikwa kwamba moja kati ya headlines zinazogonga vichwa vya habari mtandaoni ni issue inayomtaja mwanamuziki Diamond Platnumz kutaka kumuoa mwanamuziki mwenzake Official Zuchu, sakata ambalo kila mtu analizungumzia katika kwa namna yake. Sasa huenda sakata hili limemfikia mtangazaji kutoka Clouds Media aka DC wa Insta, maarufu kama msemaji wa maisha ya watu katika mitandao anayefahamika kwa jina la Mwijaku, baada ya kuandika ujumbe mrefu wenye mfano kutoka kwa Biblia, ujumbe ulioambatana na picha ya mwanamuziki Zuchu. Katika posti hiyo Mwijaku alimaliza kwa kuandika maneno yafuatayo. Ameandika kwamba Mwijaku ameandika maneno ambayo yanahisiwa kulenga sakata linalotajwa kuhusiana na Diamond Platnumz kumuoa Zuchu kwa kusema Mwijaku ameandika hivi kwamba kuolewa na mtu sahihi sio kuomba tu, bali inaendana na uwezo wako wa kujitambua wewe binafsi, vipaumbele vyako visivyoathiri matakwa ya huyo mwanaume. Kutambua mwanaume sahihi anapokuja kwako na kufahamu ni jinsi gani utamkamata kwa maneno matamu ya kinywa chako. Yes, mkamate kwa busara zitokanazo kinywani mwako. Ameandika hivyo Mwijaku. Lakini katika hiyo posti bwana ni kwamba Mwijaku bwana alikuwa ameweka picha ya bibie Zuchu. Kwa mara nyingine tena tunamuona Mwijaku akiwa ameandika Ujumbe mrefu, lakini mwisho wa siku akaja ametumia picha ya Zuchu hapo juu, kitu ambacho watu wamekuwa hawaelewi alikuwa anamaanisha nini, lakini ni kwamba imehusishwa zaidi na ili sakata ambalo linaendelea huko mitandaoni kwamba kuna tetesi kwamba Diamond anataka kumwoa Zuchu. Sasa watu bwana wamekuja kulitafsiri hivi kwa kila mtu ambavyo yeye anavyoelewa. Sasa comment zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Strong 0202 point amesema kwamba bwana hakuna cha mapenzi ama ndoa hapo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba hatari, hawapendezani. Kuna mtu hapa anaitwa Edwin John 37 OBA amesema kwamba Mwijaku kama ni changudoa basi ni wale wa pale ustawi wa jamii pale Bamaga, maana hapitwi na kitu. Kuna mtu hapa anaitwa Mwinyi Phone 007 amesema kwamba bwana kwa mahitaji, okay, huyu amekuja kutangaza biashara yake. Kuna mtu mwingine hapa akasema kwamba bwana inaeleweka sana na ameongea jambo la maana sana, maana watu hawa wana msingiziaga Mungu pamoja na sala zako, pamoja na sala zako, weka na akili yako na uelewa wako pia. Baada ya mziki wa Zuchu unakufa, anabaki kama mama na ndoa itakuwa ngumu sana kwake. Si shauri aolewe tena, mbaya zaidi kuolewa na bosi wake, mbaya sana hii yeye azae tu, ila sio kuolewa. Anaandika hivyo kwamba heri Zuchu azae tu, kama wanapendana na Diamond basi azae tu, lakini sio kuolewa naye. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Gabizo underscore TZ amesema bwana kama ulishawahi kusikia hii kitu. Okay, huyu amekuja kuzungumzia tena issue za biashara. Kuna mtu mwingine anasema kwamba Mwijaku mshamba tu, ameishi kijijini sana kenge yule, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa akaja akaweka maoni yake akasema kwamba kuna mtu hapa bwana amekuja ameweka maoni yake amesema kwamba Mwijaku bwana hana issue yoyote, anazungumza pumba tu na vitu vingine kama hivyo. So comment kiukweli ni nyingi kuhusiana na hiyo issue ambayo Mwijaku ameizungumza. Ametoa kama vile ushauri kwa Zuchu juu yake yeye pamoja na mahusiano ambayo anataka kuyafanya na Diamond Platnumz, kama vile tunavyoona video zilizoanza kusambaa huko mitandaoni zinazoonyesha kwamba kuna viashiria wawili hawa wakawa katika mapenzi mazito. So hiyo ni issue ambayo bado haijajulikana kwamba ni real, hawa watu wanapendana, kuna ndoa au kuna mapenzi kweli, au ni stunt kwa ajili ya kupush kazi ambayo inatakiwa kuachiwa hivi karibuni, yani album ya Diamond Platnumz. Sasa hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukaweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.